Ni hali ya taharuki ambayo imewakumba wananchi hawa wa kijiji cha Mselesele baada ya mfanyakazi mwenzao anayefahamika kwa jina la Haji Athuman kupigwa risasi na askari wa ulinzi anayefahamika kwa jina la Vincent Samson Nguro mwenye namba MG 364122 ambaye inasemekana aliamuliwa na mkalimani wa kampuni hiyo aliyefahamika kwa jina moja la Samiu, ambaye ni miongoni mwa Wachina waliopo katika kampuni hiyo.
Kwa kifupi, taarifa niliyosikia asubuhi, mimi nilisikia tu kuna mfanyakazi wa kampuni hii ya ujenzi wa barabara ya Itoni Mawengi, barabara ya Lusitu Mawengi, amepigwa risasi. Mchina anaitwa Sam ambaye ndio saizi ameenda naye mpaka huko Dar es Salaam. Alitoka na gari akawaambia maaskari wapande kwenye ile gari. Hao maaskari ndio wakamfuata kwa nyuma. Bulldozer wala hata ikimbii, walikuwa wanatembea nao taratibu. Sasa kilichotokea, maaskari wale wakapiga risasi kwa yule anayeendesha bulldozer. Akapigwa huo kisogoni huko kwa nyuma kwenye kichwa. Wananchi wote hapa wanashangaa ni nini kilichotokea mpaka mtu ambaye hajakimbia yuko kwenye bulldozer ambayo haina hata mwendo anapigwa risasi.
Wananchi wa kijiji cha Mselesele ambao pia ni wafanyakazi waliokuwa pamoja na kijana Haji wanasema kuwa wamesikitishwa na tukio hili la mfanyakazi mwenzao kupigwa risasi, huku wakiongeza kuwa hawana tena imani ya kuendelea kufanya kazi na kampuni hiyo, kwani wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya unyanyasaji ikiwemo wafanyakazi wa kike kuhitajika kimapenzi na Wachina hao ambao wamekuwa wakiwafukuza kazini baada ya kugoma kuingiliwa kimwili na Wachina hao.
Na kitendo kilichomtokea ndugu yetu Haji sijapendezewa nacho. Yalikuwepo matukio madogo madogo ambayo yalikuwa yanasamehewa, lakini tukio la huyu mwenzetu ambalo lililotokea la kupigwa shaba, hilo ndilo tukio ambalo sisi wote tunahuzunika sana. Kwa kweli hatuhitaji, kwa sababu sio binadamu hawa, ni wanyama. Hatuwezi kufanya nao tena kazi, bora waletwe wengine tufanye nao kazi kuliko hawa tena.
Ndipo serikali ingeweza kuchukua maamuzi, lakini kwa maamuzi ya kupigwa risasi, kwa kweli sisi imetusikitisha sana hichi kitendo.
Kuja askari kama sita hivyo nakimbia, wengine na virungu, wengine na bunduki mkononi. Akaongezeka tena mwingine na bunduki. Akaniambia nikuharibie kazi au nikupoteze.
Changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba Wachina wengine akikutongoza, kama mwanamke akikutongoza ukimkataa ndio hivyo unafukuzwa kazi. Mchina alinitongoza kumkataa ndio hivyo nikaachishwa kazi.
Ukiachilia mbali Samiu, kuna Mchina mwingine anayefahamika kwa jina la Mr. Go. Yeye pia ametajwa kueleza kuwa ndiye miongoni mwa Wachina wale tisa wanaotakiwa kuondoka, ambaye pia amekuwa chachu ya kuchochea ugomvi katika kampuni hiyo na kufanya maendeleo ya barabara kusuasua.
Lakini sisi kama washauri tumetimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba mkandarasi anatekeleza yale mambo yote ya msingi ambayo yanatakiwa kwenye mradi, na yapo malalamiko na huwa tunayasikia. Mpaka wakati huu mradi ulitakiwa uwe umeshafikia 9%, lakini kiuhalisia utekelezaji wa mradi umefikia 5%. Mradi ni wa muda wa miezi 28 na mpaka sasa hivi tuna miezi 10 tayari imepita. Kwa hiyo tunataraji kwamba katika bado miezi 18 kukamilisha mradi.
Kutoka kijiji hiki cha Mselesele kilichopo wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, jina langu ni Dickson Kanyika.